Taswira ikiwa hii, kila mmoja akiwa mbioni kuokoa japo kidogo kutoka kwa vifusi. Wengi wakilalamika ni vipi watagharamikia maisha yao na ya watoto wao hata baada ya kutofanya kazi kwa muda wa miezi 4 kwa kutokamana na korona.
Hakuna haja maskini kukaa hapa Kenya. We don't deserve to be in this country. If there is anywhere they can locate us, even in the middle of the sea where we cannot be noticed by anyone, let it be so. We are tired. And I want to appeal to your Honorable Sonko, please, just the same way you did to the Nairobi, even here you can lend us your hand. We are totally desperate. In fact, I've not even paid rent for 3 consecutive months.
Kabla Kenya mzima haijafungiwa, sisi tulikuwa watu wa mwanzo kufungiwa biashara. Tunaambia huu ulikuwa mwezi wetu wa 4, hatuna hata shilingi. Leo hii tuambiwa rais anakuja kufungua, ndio Joe ametuma maroli na matrakta yakaja kubeba na kubomoa. Hakuna kitu hata kimoja tumebakishiwa hapa.
Na kile kitu ambacho kimefanyika kimefanyika usiku wakati ya curfew. Sasa sijui curfew ilikuwa imewekwa kwamba tulale, watu wafanye mambo yao tofauti na vile ambavyo vinaendelea. Ukiangalia ni sehemu yote ya biashara, watu wanaofanya biashara hapa ni zaidi ya milioni. Wamebakia yatima, hawajui watafanya kazi namna gani.
Wafanyabiashara hao wakisema wamekosa imani na viongozi wao waliowachagua kwa kukosa kuitikia kilio chao.
Tuliwahi kutetewa na mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa wa Nyali Awiti Bolo. Lakini toka siku hiyo tunatetewa na jicho pevu, lakini hakuna mafanikio, manake hakuna mwenye anaweza back up. Viongozi wote wa hapa wako so egocentric. They are only looking for themselves and their families alone. Na sisi pia tumechoka.
Chagua viongozi ili waweze kutetea. Leo kama utampigia Mheshimiwa Mbogo, simu inaita inaita, unamtumia message hakurespond. Unampigia Mohamed Ali ambao ni mbunge wa Nyali, yeye pia naye simu inaita simu inaita harespond, message unatuma harespond. Unapigia DCIO hashiki, unapigia Regional County Commander hashiki. Ukija hapa unaambiwa nenda Bamburi, maana maskari wa hapa walikuwa si hao. Sasa hapa sisi tunachezewa shere.
Kwa sasa wanaiomba serikali kuu kuingilia kati na kuwasaidia katika kipindi hiki, kwani hawana chochote walichotegemea baada ya udhalimu huo.
Sasa tunaomba serikali kuu, tunaomba Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndio rais tuliomchagua, hili kitendo kimefanyika kichukuliwe sheria.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.